Arkan TV.
Msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapendeza. Wakija waumini hapa watapenda kweli kweli kuona nyumba ya Allah imependeza kweli kweli, inang'ara. Sasa kama kuna lingine, kuna tabu ya maji, basi hili ni wajibu kulishughulikia, muhimu sana kweli kweli, ili waumini watakaomiminika katika msikiti huu, kwa sababu waumini wataongezeka. Usoni kidogo sasa hivi utajaa msikiti ujiulize wanatoka wapi hawa? Kwa hiyo kama swala la maji gumu, basi watu wafanye mpango maji patikane kwa wingi. Ikiwa kuna mifereji iliyokuwa mibovu, basi itengezwe kabisa. Ikiwa vyoo havifanyi kazi, basi pakutengeza ndio hivi sasa, ili katika mwezi wa Ramadhani watu wasipate tabu. Isiwe kuna mfereji mmoja watu wanang'aniana sasa, nenda wewe, subiri wewe, watu wanakosa jamaa ati kwa sababu mifereji yote mibovu. Mifereji watu wafanye mpango itengezwe yote vizuri kabisa, ili watu wafanye ibada kwa vizuri kabisa. Sasa baadhi ya wengine wanajiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu katika masala ambayo yavunja jungu. Vijana hivi sasa wanajiandaa, wanataka kutoka sehemu mbalimbali wende Entebbe na kwengineko, wapi Sifumba na wapi, wanaingia ndani ya gari lao moja tu, mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Wanawake wamevaa vidira vya kubana, ngoma inapigwa ndani, wanatikisha viuno mule mle ndani kabisa. Wanakwenda wapi? Wanaandikishana majina hivi sasa, wanakwenda Entebbe au kwengine kokote. Ndio yule mmoja miongoni mwa watu ambao alikuwa anatoka day out, kenda zake mpaka pwani, yuko beach, anafanya mambo yake, anastarehe na mji wa kustarehe. Basi kwa bahati anatoka juu, anakuja zake juu, kufika Mwenyezi Mungu amemjalia akatupa macho juu. Sasa ilikuwa ni mwezi 29 Shaabani. Basi baada tu ya kutupa macho juu, akaona mwezi mchanga umeandama pale. Ilimtoka maneno, usagodi ni shai kweli bwana. Anaandamisha mwezi leo bana, alikuwa asubiri kesho 30 tumalizie bana. Hata Sagodi ni shai sana kweli kweli. Ilikuwa leo 29 akaandamisha mwezi. Alikuwa asubiri kwanza, hatujesha kufanya mambo yetu, asubiri kesho 30 hapa ndio tuone mwezi. Akutosheka bado na nini? Maasi yake anayofanya kabisa. Kwa hiyo sasa vijana wanajiandaa kwa hivi sasa katika sehemu mbalimbali, wanaisubiri siku za mwisho ya Jumamosi na Jumapili watoke waende zao wafanye nini? Wakavunje jungu. We kavunja jungu utizame. Allah atakushika huko huko na kushika unafanya maasi, ujue wazi hutoki katika moto wake kabisa. Utakwenda mbali. Unafanya maasi, unakufa nao maasi yale yale. Unalewa pale, unatoka duniani mlevi, au unafanya zinaa pale, au unafanya mengineyo yoyote mabaya ambao Uislamu umekataza, unayafanya pale. Na wengine hawaridhiki. Wakisha kufanya mabaya, basi yale mabaya yao hawatosheki huko mabaya wanayofanya, basi huchukua mpaka picha wakapiga, kisha wakarusha sehemu mbalimbali. Mabaya wanayarusha, wanafanya uchafu huko mbali huko. Anachukua mtu na fahari, kisha anachukua anarusha katika mitandao ili watu wamuone kama mimi nafanya haya. Tahadhari sana kweli kweli, tahadhari kweli kweli. Allah atakushika katika hali ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli, hatari kweli kweli. Nimalizia hotuba yangu siku ya leo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha mwenyewe anasimulia, anasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana wake 9, alioa wake 11, lakini 9 ndio ambao aliokaa nao. Sasa siku moja miongoni mwa siku ilibidi Bibi Aisha mwenyewe alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa nimechoka kudanganywa. Kila siku naambia nakupenda, nakupenda. Kila siku naambia nakupenda na haiwezekani. Sasa nataka utangaze mbele wake zako zote, wote. Wake zako zote uweke pale, utangaze mbele ya wake zako wape, uambie kama mimi nampenda mpenzi wangu Aisha ndo mpenzi wangu, utangaze mbele yao. Mtihani. Utangaze mbele wake zake wengine kwamba yeye ndo kipenzi, watajisikiaje wale? Utakuwa mtihani sasa. Watakuja juu kina kumbe ndo mpenzi wako huyo, utakwenda kwake sasa kuanzia leo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bahati yeye ni mtume na Allah akampa elimu ya hali ya juu, akamwambia sawa, nikubali Bi Aisha, Nitafanya. Akamwambia, nataka utoe mwenyewe siku maalum, uambie wake zako zote, wake zako, wenzako wale wote mkusanyike siku fulani, alafu unite, nitakuja mimi. Basi Bibi Aisha akachagua siku fulani. Kabla ya kufika siku fulani, ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa wake zake wote 9, akatoa zawadi kwa kila mmoja, mfano doti ya kanga. Kila mmoja kampa kanga ile ile sare, wote kagawa. Baada ya kufika siku ile kukusanyika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, natangaza wazi kuanzia leo, katika mke wangu nampenda sana yule ambaye nilimpa doti ya kanga. Kila mmoja akatizama, ikapewa kanga, anayo doti ya kanga, tena kanga hii kaitia mpaka jina. Akasema ndio unapendwa zaidi, kwa sababu kila mmoja doti ya kanga anayo. Kashinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi. Kaona kweli Bibi Aisha kapoa yeye peke yake, kumbe katoa kote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaona doti ya kanga nimepewa mimi, kwa hiyo mimi ndo mke wake mpenzi anonipenda kuliko wote, kwa sababu kanga kanipa mimi. Kwa Mtume kashinda vita. Kwa hivyo unapokuwa na elimu, unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, uwe mtaalamu kweli kweli. La si hivyo, mambo yatakuwa magumu kweli kweli kwako. Lakini kwa mtaalamu na elimu, basi utaendesha nyumba zako wawili watatu bila matatizo kabisa. Nyingine ya kumalizia, muda unitoshi, lakini kwa dakika kidogo, sababu habari ni kubwa sana. Nyingine, tunafanya maharusi hivi sasa katika jamii zetu. Sasa tuone wivu na wake zetu kweli kweli, tusikubali kabisa kuachia wakatoka wanavyotaka wao. Unamkuta mke wa muumini katia rangi za mdomo, uwanja, kila kitu, udu wa kunukia, na kavaa nguo ya kubana, mgongo uko wazi, pengine kidera chake mkono mfupi, huyu anakwenda harusini. Huna wivu, uumie kweli kweli. Hii mali yako hii asione mwingine, kifua chako hichi asione mtu mwingine, hili ni mali yako. Itakuwaje leo atoke nyumbani mgongoni kapasua huku, mgongo wazi, kavaa kidira, makalio yake yanaonekana, hila kulia la hila kushoto. Mtihani kweli. Si kuolezwa mke uliamua unabeba dhamana kumsimamia mwanamke yule, endapo atatoka kinyume na Uislamu, hapo unakwenda pabaya. Atakuzuia kabisa kwenda peponi. Utakwenda peponi akwambia, nilikupa, ulichukua dhamana ya kwamba utasimamia. Je, huyu alikwenda hivi sasa ilikuwaje? Katoka nyumbani, rangi za midomo, kila kitu kajiwekea vitu ambavyo ni haramu kuonekana nje. Hasa leo vipi ilikuwaje? Basi Bibi Aisha anasema hivi radhiallahu anha, anasema ma ghibtu ala ahadi min nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema sikuwa na wivu na hata na mke mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kiasi ambacho kwa nini la ghibtu ala Khadija, kama nilivyokuwa na wivu na Bibi Khadija. Sikuwa na wivu na mke yote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kama ambavyo nilivyokuwa na wivu kwa Khadija. Khadija ilikuwaje? Anasema wama raaituha, wala sikumuona basi mtu wenyewe, kwa sababu Khadija kafa zamani, Bi Aisha kaja baadaye. Anasema alikuwa na wivu kweli kweli, anaumia kwa nini Khadija huyu? Anasema walakin kana yukthiru dhikraha, ilikuwa Mtume sallallahu anamtaja sana Khadija kweli kweli. Warubama, na huenda dhabaha shata, akachinja mbuzi, thumma kisha yukatiuha, akagawa kata vipande vipande, akapeleka wapi vipande vile kwa marafiki wale wa Khadija, wapenzi wake Khadija. Mtume anachinja mbuzi, baadaye anasema kata vipande pande, wapelekee nani? Mashoga zake Khadija. Basi akajiuliza Bi Aisha, anasema kaan lam yakun fi dunya mraatan illa Khadija, hivyo wewe hujamuona wanawake wote ndio isipokuwa Khadija tu. Huyu Khadija ilikuwaje? Yani anaumia kwa nini Khadija kashaondoka ulimwenguni, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anachinja mbuzi, anapeleka nani? Mashoga zake nani? Bi Khadija. Lilikuwa linamuuma kweli. Hasa huyu anaumia kwa mtu ambaye alikuwa hata kumuona. Hasa kwa nini hatuumii sisi kwa wake zetu wanapotoka nyumbani? Kwa nini unatoka hivi? Unatoka namna kama hii? Lazima umie kwamba vile vitu vyako, mali yako hatakiwi avione mwingine kabisa. Basi Mtume kwa hili hakumwachia Bi Aisha. Basi alimwambia Innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Khadija humjui bana. Khadija alikuwa na mali, alinipa mali yake mimi nikawa natumia, kanichukua pakubwa Khadija, ndio maana halafu Khadija nimezaa naye watoto, ndio maana naonesha mapenzi yangu bado yapo. Kwa hivyo kwa hili usiniingilie kabisa, mapenzi Khadija yako pale pale. Kwa muhimu twahimizana tunapokuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi tuyafanye mazuri ambayo ili atufaa baada tu ya kuondoka ulimwenguni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir, ya muyassira kulla asir yassir lana kulla عسير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهد اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اهد اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اهد اولادنا واولاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهات ذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهات ذرياتنا من النار برحمتك يا ارحم الراحمين. يا غفار ذنوب اغفر ذنوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا، يا ستير العيوب استر عيوبنا برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. واقم صلاتك.
Arkan TV,